Taveta wamejitokeza kupinga mradi wa ujenzi wa daraja kule Madarasani, wakilalamikia mwanakandarasi anayejenga darasa hilo ambalo wanadai kwamba haliwezi kustahimili maji yanayopita hapo, wakitoa wito kwa mbunge wao John Bwire kujitokeza kuwaeleza uhalisia wa mradi huo, kwani wenyeji hawakuhusishwa. Julius Mariki na mengi zaidi.
Wa maeneo ya Kitobwe Madarasani katika eneo bunge la Taveta wanalalamikia ujenzi wa daraja ambapo ni dogo kulingana na korongo ambapo lilipo eneo hili, na vile vile kulalamikia kwao kutohusishwa katika mradi huu. Na sasa wanataka mbunge wa eneo hili John Bwire kujitokeza na kuelezea hali ilivyo kutokana na mradi ambapo unaendelezwa maeneo haya. Na sasa tupate baadhi ya kauli zao.
Tumekuja hapa kuzuia huu mradi kwa sababu tumeona ni utumbo mkubwa sana unafanyika. Sisi tumezaliwa hapa, hakuna public participation, hatujaulizwa tukatoa maoni yetu. Wamekuja kuanzisha mradi ambao ni kutuletea disaster na kuendelea kutuletea madhara kwenye hii njia yetu, kwa sababu daraja ambayo inajengwa hapa haiwezi zuia hata theluthi ya haya maji ambayo yanapita hapa. Sasa wenyewe wamekuja kujenga daraja la mdomo mmoja, na hii sehemu inahitaji daraja ya midomo mitatu. Ile daraja ambalo wanatengeneza hapa haliwezi hata kivyovyote kuzuia haya maji.
Hadi sasa hivi hatujajua contractor ni nani ambaye mwenye amepewa hii contract. Hatujui mradi ni wa shilingi ngapi unafanyika hapa. Hatujaona kibao kilichowekwa hapa hivi, na wanaofanya kazi hapa hatuwajui, na hamna kamati ya hapa inayosimamia huu mradi. Hivyo tulikuwa tunaomba hakuna mradi utakaoendelea bila mhusika wa huu mradi kuwepo, akiwepo mbunge wetu ambaye ni Bwire. Aje hapa atuambie mradi nani amepatiwa contract, ni ya shilingi ngapi na inafanyika vipi, kwa sababu hii korongo iliyojengwa hapa, hii box culvert, haiwezekani korongo la mita 30 upana lijengwe box culvert ya mita 4.
Alafu kiangalia kule mbele yangu wameshajaza kifusi. Kifusi ina maana kwamba hiyo sehemu wameiziba, ina maana kitu kinachofanyika hapa ni korongo hii peke yake. Tunataka tumuulize bwana mheshimiwa mbunge, yeye kama mbunge ambaye alikuja hapa akafuatilia hili swala, akaja akaangalia tatizo hili ambalo liko hapa katika huu msukamo wa hii maji hapa, leo anakuja kutuwekea nini moja. Na kama hii haitoshi, wangeacha hiyo pesa ikakaa kwanza, wakatuachia ile slabu yetu vile juu tupite kwa shida zetu mpaka hiyo pesa itakapotimia ndio waje watuwekee hiyo midomo mitatu. Pasi na midomo mitatu hiyo haiwezekani. Hii barabara itakufa na bado hii maji itarudi nyuma, itaenda kusumbua mwananchi.
Na ndizo kauli zao, huku wakiwa na tumaini ya kwamba mbunge huyo basi atasikia kilio chao na kuwafikia ili kurekebisha swala hili. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Asante sana Julius Mariki Mwakibo kwa taarifa hiyo kutoka maeneo ya Taita Taveta. Kwingineko ni kwamba